Mategemeo yetu ni kutokuona baada ya tarehe 30 mtu anaingiza vifaranga hapa nyumbani kutoka mahala kokote pale. Na jambo la pili ambalo naona kuwa ni kubwa niliseme hapa ni jambo la kutengenezwa kwa mfumo. Nimeshatoa maelekezo kwa wataalamu wetu ya kwamba ni lazima tuwe na mfumo, na nashukuru wadau wote nanyi mmechangia katika mada hii juu ya kuwepo kwa mfumo, na mfumo bahati nzuri tayari tunao wa MIMIS, lakini ziwepo taarifa zinazohusu wazalishaji wetu wakubwa, wakati na wadogo. Wewe unayezalisha vifaranga una hatchery huko, hakikisha tumekusajili na uhakikishe kwamba unatupa taarifa. Na hili naomba niseme kwa msisitizo ya kwamba si jambo liwe ni la hiari. Jambo hili tunakwenda nalo kwa ulazima ili tuweze kuiwezesha serikali kujua ni kiasi gani cha uzalishaji tulichonacho ndani ya nchi yetu, na ili kusudi tuweze kujipima uwezo wetu, mahitaji yetu ndani ya nchi, ili tunapokuwa na upungufu, upungufu usemwe na takwimu, upungufu usisemwe na hisia. Na ili tunapokuwa na ziada, pia ziada isemwe na takwimu, ziada isisemwe na hisia. Sisi tunatamani pia vile vile kama tunavyonunua kutoka katika majirani zetu, hata sisi siku moja tuwauzie wengine.